Karibu ndugu mwanasiasa kuweza kufuatilia habari kemkem zinazoendelea ndani ya taifa letu la Tanzania. Sasa nikufahamishe moja kati ya maneno ambayo pia aliweza kuyazungumza na kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni John Heche, huku vikali kabisa akiendelea kumnyoshea vidole na akiendelea kutupa ujumbe na vijembe, na huku akisindikizwa na Godbless Lema ambaye pia na yeye amekuwa akirusha vijembe na maneno kwenda kwa Mheshimiwa Luhaga Mpina, jambo ambalo linawasikitisha mpaka hivi sasa ni kwamba Mheshimiwa Luhaga Mpina yule ambaye alikuwa akizungumza na akitoa baadhi ya maneno ambayo yalionekana kama pengine anasapoti chama cha Chadema kwenye harakati zilizokuwa zinaendelea, cha ajabu ameweza kuwasaliti. Yaani kwa John Heche mpaka hivi leo haamini kama Mheshimiwa Luhaga Mpina amefanya maamuzi ya kwenda kwenye chama cha ACT Wazalendo, na hata Godbless Lema the same, hata kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye anaamini kwamba kilichofanyika kwa Mheshimiwa Luhaga Mpina ni jambo ambalo ni la kustaajabisha. Mmoja kati ya wanaharakati ambao walikuwa na ushawishi mkubwa akiwa kama mbunge wa Kisesa, sasa imekuwaje yeye leo hii kutoka kwenye chama cha CCM na kwenda kwenye chama cha ACT Wazalendo? Imani ipo hivi ndani ya kile alichokizungumza Godbless Lema na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wanaamini kwa Mheshimiwa Luhaga Mpina alichokifata ndani ya chama cha ACT Wazalendo hakuna kingine zaidi ya posho alizopewa na chama cha CCM. Hayo yote ni maneno ya Godbless Lema akiamini kabisa kwamba yani kuna mchezo uliofanyika kwamba CCM wameweza kumtoa katika mchakato wa ubunge na kuhakikisha kabisa kwamba anamtupilia kwenye upande wa upinzani ili mradi aweze kuchaguliwa na kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, ili mradi kuendelea kuididimiza na kuidogodesha ama pia kuiua chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia na kuua harakati ya no reform no election. Hayo yote ni maneno na nukuu kutoka kwa Godbless Lema pamoja pia na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wakiwa kwenye mpango huo wakiamini kabisa kwamba Mheshimiwa Luhaga Mpina bado ni CCM dam dam. Zaidi tu yalichokifanya ni kutoka kwa baba kwenda kwa mama, yani ACT Wazalendo na CCM kwa mujibu wa Chadema wanaamini kabisa hakuna upinzani bali ni chama kimoja. Sasa mimi na wewe nafikiri tukutane kwenye upande ama shinikizo la comment na shinikizo la kutoa maoni. Hapo tutajaribu kujadiliana na kupiana pia maoni tofauti tofauti kwamba je, unakubaliana na nukuu ya John Heche makamu mwenyekiti wa Chadema ama haukubaliani naye?